Register Kiambu, we are doing badly. We are not doing well in voter registration. But in terms of population, we are equal. Kwa hivyo kuna juhudi. Kwa hivyo mission yetu moja kama lobby group hii is to make sure by the time we cross into next year, voter registration yetu imebadilika kwa kila constituency, tuwe tayari. Vile Mheshimiwa Raila alikuwa akisema wakirusha na sisi tunafanya nini? Tunarusha. This is a critical message for our people. Jambo langu la pili. Jana wengine wenu mliona tulikuwa na media communication tukiwa na governors wote wanne wa magharibi. Mliona na mlisikia? Tunataka hiyo message, take it seriously. Ni kwa nini mimi Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Minister for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, nimetoka, nimekuja, nimekaa na governors wote wa counties zetu? What message am I trying to send to you? What message are we communicating? We must unite, we must work together, we must move together. Hiyo ndio message. Sasa unaonyesha watu message, unazungumza message, alafu watu wanasema tupatie mwelekeo. Ndeba he, mwenya mbole munziraki. Eh? Surely, surely. What other communication, what other message do we want to give? We are giving you the message. Jambo la tatu, mimi nilisimama na nyinyi nikawaambia, I have seen and I know where we are going. I said it. Hata nikasema in almost 2023, nikaambia watu nataka tuungane na UDA. I was a party leader. Sisi ndio tulitengeneza coalition document ya Kenya Kwanza. Alafu hiyo jina Kenya Kwanza, sisi ndio tulikuwa tumeweka hiyo jina ya Kenya Kwanza Coalition. Tukaweka hiyo, nikawaambia kwamba muangalie hivi karibuni Mheshimiwa William Samoei Ruto akiongoza serikali ya Kenya Kwanza, tutashikana na serikali na party ya ODM ya Raila Amolo Odinga. I told you more than 2 years ago. Nikawaambia what is going to happen to kuwe kitu kimoja na UDA, and I am ready to put our party together, we become one big party. Kwa sababu mimi najua by the time ODM comes, wapate kama mumekaa kwa serikali ya UDA. Niliwaambia, I I told you, I told you, I told you. Sasa ndio hao wamekuja, tunawataka broad based. So now I'm standing here again to tell you, serikali ambayo itaundwa, William Ruto atashinda. Nawaambia saa hii, na jana usiku tuliwaambia, and if you are doubting me, tufanye hesabu tu kidogo, tufanye kidogo, eh? Kidogo tu. Sasa kwa uchaguzi uliopita kura za Raila zilikuwa 6.5 million kura.